Kile cheti ni cha mkataba, sio cha agano. Kile cheti ni cha serikali. Ndoa hii imefungwa kulingana na sheria hii, kifungu hiki cha mwaka 81, kile ni sheria. Na kile cheti chako cha ndoa ni mkataba. Ndio maana mmoja wenu anapoona hakuridhika anakwenda nacho mahakamani, na anachokiuliza mwanasheria, hebu nipe cheti chako cha ndoa tuone hii ndoa kwanza ni ya mume mmoja mke mmoja, ni sheria inaainishwa kisheria. Hakuna mkataba wa sheria, haupo. Chochote ambacho kiuziana nyumba kwa vyovyote, kuna sheria ya utunzaji wa mali inayohusu jinsi ya mahusiano ya mali, jinsi ya kupata mali, jinsi ya kuachilia mali na nini. Tunaingia kwenye kuandikiana, mimi fulani na fulani nimemuuzia mtu fulani nyumba yangu kwa kiasi hiki na hiki, tunawekeana mkataba pale na jinsi ya kulipa na nini. Kama kuna na mwanasheria anagonga muhuri pale, na kama ninajua kifungu cha sheria nitakinukuu pale, ambapo ndivyo serikali inavyofanya katika mahusiano yake, kwa sababu wao wana wanasheria wengi na wataalamu. Mkataba wowote hauna msingi, hauna nguvu kama hakuna sheria. Mkataba usio na sheria si mkataba. Nguvu ya mkataba ni sheria. Ndio maana ukienda mahakamani kisheria atakwambia kwamba sasa kulingana na kifungu cha sheria hicho hicho unaruhusiwa kumwacha huyu mwanamke au kama mmeita talaka, iteni vyovyote mnavyoita, sheria inavyozungumza, kwa sababu huo ni mkataba, na mkataba wowote ni sheria. Sasa hivi mmesikia kwamba, si kama mnasikia kwamba kule Mtwara kumegunduliwa gesi nyingi sana, eh? Hawajaingia mkataba wa gesi, biashara ya gesi, kwa sababu sheria na sera ya gesi haijafanya nini? Haijatoka. Huwezi kuandika mkataba kama hakuna sheria inayoishika ule mkataba. Nguvu ya mkataba ni sheria, na ukikuta mkataba umeandikwa hakuna sheria, hao watu wote ni matapeli. Iwe ni serikali, iwe ni nani, ni matapeli. Ikiwa ni watu, ni matapeli. Maana ni lazima nguvu ya mkataba wao wowote uwe ni sheria. Ukiiondoa sheria, mkataba hauna nguvu, hausimami. Sheria ikibadilika, mkataba umebadilika, lazima uandikwe kwa upya. Ndoa yako ikiwa ni mkataba, iko hivyo, kwa sababu itategemea sheria ya ndoa inavyobadilika. Na sisi ndio maana hatupendi kuzungumza juu ya ndoa kama sheria, kama mkataba. Je, ikiingia sheria ya mkataba wa